TV Updates.
Sensa ndio kila kitu, sensa ndio inayoweka mipango endelevu.
Zoezi la sensa ya watu na makazi 2022 linafanyika na Tanzania nzima, na hapa ni katika bandari ya Mwanza kaskazini, ambapo meli ya New Victoria hapa kazi tu, abiria wake takriban 500 waliosafiri katika meli hii usiku wa kuamkia tarehe 23 wamepata kuhesabiwa. Tumekuwa naye Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ambaye amewapokea abiria hawa ambao wameingia katika eneo lake ili kufanya uhakiki wa kuona ni jinsi gani zoezi hili limefanyika usiku.
Niko hapa leo kwenye kampuni yetu ya meli Tanzania Marine Service ambayo imefanya kazi kubwa ya kutekeleza takwa la kisheria la kuhakikisha eneo la meli au ndani ya meli inakuwa ndio kituo chetu cha kuhesabia watu. Kama ambavyo mnakumbuka, ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania wenzangu, tulianza zoezi la kutambua maeneo na ili eneo la upande wa meli tulitambua kama eneo la msingi na la muhimu. Kwa hiyo katika kupanga maeneo tulikubaliana kwamba tutahesabu watu walio kwenye meli, tutahesabu watu watakaolala stendi, tutahesabu watu watakaokuwa katikati ya miji, wanaolala barazani, watoto wa mtaani, tutahesabu watu walio mahotelini, tutahesabu watu watakaokuwa safarini, wakiwemo na watu waliokuwa kwenye safari kupitia meli yetu ya MV Victoria. Waliteuliwa makarani, wakajengewa uwezo, wakapewa vitendea kazi. Ilipofika tarehe 21 walisafiri wakaenda Kagera, na meli ilipoanza safari usiku wa kuamkia tarehe 23 walianza safari wakiwa na abiria, na ilipofika tarehe 23, yani tarehe 20, usiku wa kuamkia tarehe 23 saa 6:02 usiku walianza zoezi la kuhesabu watu.
Mimi naitwa ndugu Anselm Namala, ni meneja masoko na biashara wa kampuni ya huduma za meli.
Ukiwa mmoja ya wafanyakazi wa Marine Services lakini kiongozi, ushiriki wenu au uhusika wenu ili kulifanya zoezi hili liende salama ulikuwa ni upi?
Sisi kama kampuni ya huduma za meli katika zoezi la sensa tulijipanga kuhakikisha kwamba kwanza tunatoa hamasa ya kutosha katika kipindi chote cha hamasa kwa kutumia miundombinu yetu ya mawasiliano ndani ya meli, lakini pia kwa kutumia bendi yetu. Lakini kwa siku hii ya jana tarehe 22 kuamkia 23 kuanzia saa 6:01 tulitumia miundombinu ya ndani ya meli ile PA system kwanza kuwataarifu wateja wetu ambao ni abiria kwamba ndani ya chombo chetu tunao makarani wa sensa ambao watapita kufanya zoezi la kuhesabu watu. Hii meli yetu kwa siku ya leo imetumika kama sehemu ya kuhesabia watu. Kwa hiyo tulitoa hamasa hiyo, lakini tukaongeza hamasa kule kwenye bendi yetu kuhakikisha kwamba kila mwanamuziki wetu akiimba kibwagizo hesabiwa.
Lakini pia tumepata fursa ya kumsikiliza captain wa meli hii.
Mimi naitwa Captain Tom Samuel Fire, ndio nahodha mkuu wa meli ya New Victoria hapa kazi tu. Napenda kutoa shukrani zangu kwa abiria ambao wamesafiri pamoja na sisi toka tumeanza kuwapa taarifa ya nini kitakachoendelea. Wametoa ushirikiano mzuri, tumefanya kazi vizuri. Tunashukuru vitendea kazi vilivyokuwa melini, matangazo na nini, vimeturahisishia kazi.
Nani?
Naitwa Asha Babia.
Hebu niambie nawe ni mmoja kati ya watu waliohesabiwa na sensa leo?
Ndiyo, na kadi yangu nayo.
Kumbe unapewa kadi kabisa ukihesabiwa, eh?
Unapewa kadi ili utambulisho usihesabiwe kwingine tena.
Sawa.
Ya sensa limeenda vizuri kuanzia saa 6 ile usiku walivyoanza kuhesabu. Wahesabuji walikuwa wazuri, wameenda kwa kasi sana, watu wote wameenda kuhesabiwa ndani ya meli.
Marine Services Company Limited walijipanga ili kutoa ushirikiano kuona zoezi hili linakwenda salama wa salmini. Lakini pia tumewasikiliza abiria ambao wamesafiri na wamepata fursa ya kuhesabiwa. Kwa niaba ya crew nzima ambayo imeshiriki katika kufanikisha hili, Kuwezekana. Basi mimi nasema mmeona hata majumbani kwenu watakapopita watawapa karatasi maalum ili kuweza kuelezea kwamba umehesabiwa. Sensa ya watu na makazi, jitokeze kuhesabiwa. Mimi naitwa Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.